Naomba tukumbushane kidogo kuhusiana na hili. Nimeshalifundisha mara kadhaa, lakini bado kuna baadhi ya watu wachache wameniuliza tena, na mimi naona sio vyema nililete tena upya, nilifundishe tena upya. Lakini kwa mtu ambaye ananifuatia sana katika video zangu, basi hili nilishalifundisha na lirudia tena. Nisikilize kwa makini. Unapofikiria kununua kiwanja, kuna mambo kadhaa muhimu ya kuzingatia ili kuhakikisha unafanya uamuzi bora na kuepuka matatizo baadaye. Hapa kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Nitakuelekeza mambo kadhaa hapa muhimu ya kuzingatia ya kuweza unapokati unahitaji kununua, yani kabla hujanunua pale unapohitaji. Jambo A, umiliki na hati miliki. Hakikisha kiwanja hicho unachotaka kukinunua kina hati miliki inayotambulika na mamlaka husika. Epuka kununua kiwanja ambacho hakina hati au kina utata wa umiliki. Hiyo ni sehemu A. Sehemu B, utaratibu wa uhamisho wa umiliki. Elewa taratibu zote za uhamisho wa umiliki wa kiwanja na uhakikishe kuwa unatekeleza kila hatua kwa mujibu wa sheria. Hakikisha unafuata sheria za nchi yako. Hakikisha unafuata sheria za nchi husika. Jambo C, eneo la kiwanja. Thibitisha eneo la kiwanja na hakikisha kuwa ni sawa na maelezo yaliyopo kwenye hati miliki. Angalia pia mipango ya matumizi ya ardhi ya eneo hilo. Hapo ndipo ambapo wengi huwa wanafeli, hawaangaliagi matumizi. Wakiona tu kiwanja ni kizuri, basi hafuatilii kwamba hili eneo lipo kwa ajili ya matumizi gani. Mtu unakuta eneo la kiwanja wewe umepigia mahesabu kujenga nyumba ya kuishi, kumbe ni kwa viwanda. Kwa hiyo huwa ni changamoto. Tupo C, tunaingia jambo D, upatikanaji wa huduma za msingi. Hakikisha kiwanja kina upatikanaji wa huduma muhimu kama maji, umeme, barabara na miundombinu mingine inayohitajika. Hasa tukisema barabara, sio lazima iwe barabara ya rami. Yaani ni kuhakikisha tu unaweza barabara yote inayoweza kupitika wakati wote. Jambo E, mipango ya baadaye. Fikiria mipango yako ya baadaye kwa kiwanja hicho. Je, eneo hilo linafaa kwa malengo yako ya ujenzi au uwekezaji? Hapa nifafanue kidogo. Kuna mtu anapiga mahesabu ya kununua, aidha baadaye aje afanyie biashara fulani, nyumba za wapangaji au gesi au nini, vyovyote vile, lakini unakuta halichunguzi kwamba baadaye itaweza kuendana na mazingira kama hayo. Kwa hiyo ukikurupuka na kufanya maamuzi yasiyo sahihi, utajikuta lile eneo haliendani na kazi uliyokusudia. Jambo F, mazingira na usalama. Angalia mazingira ya kiwanja kuhakikisha usalama na ufanisi wa shughuli zako au matatizo mengine ya kimaumbile. Epuka maeneo yenye historia ya mafuriko. Hayo ndio ninayozungumzia usalama wa mazingira, ndio lazima hilo nyingine. Sasa hapo sijui tumeishia ngapi, lakini tunaendelea. Jambo jingine, marekebisho ya ardhi. Kagua historia ya ardhi kuhakikisha kuwa kiwanja hakijawahi kuwa na migogoro ya ardhi au matatizo mengine. Na jambo jingine, jambo H, makubaliano na muuzaji. Hapo sasa baada ya kumekagua vitu vyote ndio tunaingia sasa kwa muuzaji na wewe mnunuzi. Hifadhi nakala ya makubaliano yoyote uliyofanya na muuzaji. Hakikisha makubaliano hayo yanaeleza kwa uwazi masharti ya ununuzi. Usitoe tu hela halafu mwisho wa siku unakosa kumbukumbu sahihi. Ipo siku watu wanaweza kugeuka. Jambo jingine ni urahisi wa kifedha. Hakikisha unao uwezo wa kifedha wa kununua kiwanja na kwamba unaweza kumudu gharama zote zinazohusika ikiwa ni pamoja na kodi na ada nyingine. Kodi na ada nyingine. Kwa hiyo lazima uhakikishe hivyo vitu huwa vinahusika. Kodi, ada nyingine, kuna vitu vingi vya kulipia lipia, si kuna wakati unatafuta mashahidi, si ofisi ya serikali gani, zote hizo unatakiwa ulipia, lakini lazima uwe una pesa. Na jambo lingine ili naweza kusema labda kama la 10 hivi nadhani. Usaidizi wa wataalamu. Pata ushauri kutoka kwa wataalamu wa ardhi kama vile mwanasheria wa ardhi au mtaalamu wa upimaji wa ardhi ili kuhakikisha kuwa unafanya uamuzi sahihi. Ni muhimu kufanya utafiti wako na kuwa mwangalifu wakati wa kununua kiwanja ili kuepuka shida za kisheria na kuhakikisha kuwa unapata thamani bora kwa pesa yako. Pesa yako lazima uhakikishe inaendana na thamani ya ardhi unayonunua. Ngoja nikukumbushie kwanza kwa haraka haraka. Jambo la kwanza nimesema hakikisha umiliki na hati miliki. Jambo la pili, utaratibu wa uhamisho wa umiliki. Jambo la tatu, eneo la kiwanja. Jambo la nne, upatikanaji wa huduma za msingi. Jambo la tano, mipango ya baadaye. Jambo la sita, mazingira na usalama. Jambo la saba, marekebisho ya ardhi. Jambo la nane, makubaliano na muuzaji. Jambo la tisa, urahisi wa kifedha. Jambo la 10, usaidizi wa wataalamu. Hivi ndio vitu ambavyo inatakiwa uvizingatie, na ninaomba uweze kuvizingatia kweli kweli ili kupunguza hii migogoro ya ardhi ambayo saizi ndio kwa hapa Tanzania mahakama nyingi sana zipo zinapokea malalamiko kama haya, kwenye serikali za mitaa, za kata, wilaya, mpaka mahakama kuu huko. Changamoto kama hizi zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo tukijitahidi kupunguza, kuzingatia vitu kama hivi, basi tunaweza kupunguza baadhi ya matatizo yasiyo ya lazima. Kwa kuweza kuwasiliana na mimi, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa kutumia namba hizo unazoziona. Pia ninawashukuru nyinyi nyote mnaonipatia kazi mliopo ndani ya nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Wengi mmekuwa mkiniamini na kunipa kazi zenu, wengine wanawachorea ramani, basi wengine wananiunganisha na kazi za ujenzi, yani namchorea afu namjengea na mpaka namkabidhi. Nawashukuru wote mahali popote walipo, na hata mnanifuatia video hizi, nawashukuru wote sana na ninawakaribisha zaidi kwa elimu zaidi na zaidi. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena katika video nyingine. Shukran.